Naam, hii ni Dstunna Media. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote ambao wanapata habari mbalimbali za kimichezo za ukweli na uhakika kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kutoa taarifa mpya kuhusiana na mataifa ambayo yanapaswa kupeleka timu nne katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Hii ni kwa maana ya kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika timu mbili, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika timu mbili katika michuano yote ambayo inasimamiwa na CAF katika kuendeshaji wake katika swala la kutoa timu nne. Na wewe kama ni shabiki wa soka la Tanzania hapa nchini Tanzania na unaamini Tanzania itakuwa ni nchi bora ambayo inakwenda kudumisha nafasi hizi nne kunako michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika, gonga like katika video yetu, lakini pia usisite kutoa maoni yako kuhusiana na soka la Tanzania hivi sasa mara baada ya timu kutokea nchini Tanzania kuendelea kufanya vizuri na michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Sasa mataifa hayo 12 ambayo yameweza kuendelea kudumisha nafasi zao nne za kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika ni mataifa yafuatayo kulingana na CAF kutoa taarifa yake mpya kuhusiana na msimu unaokuja wa 2024-25. Mataifa haya yameweza kudumisha nafasi zake nne katika michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Taifa ambalo linashika nafasi ya 12 kuendelea kudumisha nafasi ya kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF ni taifa linalofahamika kama Nigeria kutokea kule Afrika Magharibi. Taifa hili katika michuano inayosimamiwa na CAF imeweza kukusanya pointi 25 na hivyo pointi hizi kuifanya taifa hili kuendelea kudumu kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika. Lakini taifa ambalo linashika nafasi ya 11 ni kutokea Afrika Magharibi huko huko. Hawa si wengine ni Ivory Coast au Cote d'Ivoire, wao wakiwa wana jumla ya pointi 30.5 na hivyo kuendelea kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF. Na taifa ambalo linatufungulia 10 bora, hawa si wengine ni kutokea kule kaskazini, Afrika Kaskazini, inafahamika kama nchi ya Libya. Libya wao wameweza kukusanya jumla ya pointi 35 na hivyo kuendelea kudumisha nafasi zao nne kunako michuano inayosimamiwa na CAF. Lakini taifa ambalo linashika nafasi ya 9, hawa si wengine ni kutokea Sudan, ni nchi ya Sudan. Sudani wao wamekusanya alama 37 na hivyo kuweza kudumisha nafasi yao ya kupeleka timu nne katika michuano ya ligi ya mabingwa mbili na kombe la shirikisho timu mbili. Taifa ambalo linashika nafasi ya 8 ni DR Congo, wao wakiwa na jumla ya pointi 49 ambazo zinawafanya kushika nafasi ya 8 katika mataifa 12 ambayo yanapaswa kupeleka timu nne. Taifa ambalo linashika nafasi ya 7 ni Angola, wao wakiwa na jumla ya pointi 51.5 na hivyo kuweza kuendelea kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF. Na taifa ambalo linashika nafasi ya 6 ni kutokea Afrika Mashariki, hawa si wengine ni Tanzania. Tanzania wao wakiwa na jumla ya pointi 71 na hivyo kuendelea kudumisha nafasi yao ya kupeleka timu nne katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa timu mbili, lakini kombe la shirikisho barani Afrika timu mbili pia. Taifa ambalo linashika nafasi ya 5, hawa si wengine ni kutokea kule Afrika Kaskazini, hawa wanafahamika kama Tunisia. Tunisia wao wakiwa na pointi 87 na hivyo kuendelea kupeleka timu nne katika michuano ya CAF. Na taifa ambalo linashika nafasi ya 4 ni South Africa, wao wakiwa na pointi jumla ya pointi 101 katika vilabu 12 bora ambavyo vimeendelea kukusanya pointi nyingi na hivyo kuchaguliwa na CAF kuendelea kupeleka timu nne katika msimu unaokuja wa michuano yote ambayo inasimamiwa na CAF. South Africa wao wanashika nafasi hiyo ya 4 kwa jumla ya pointi 101 ambazo wamekusanya katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Taifa ambalo linashika nafasi ya 3 ni kutokea nchi ya Algeria, Afrika Kaskazini, wao wakiwa na jumla ya pointi 114 na hivyo kulifanya taifa hili la Algeria kuweza kushika nafasi ya tatu katika mataifa 12 ambayo yanapaswa kupeleka timu nne katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Na taifa ambalo linashika nafasi ya pili ni kutokea Afrika Kaskazini huko huko. Hawa si wengine ni Morocco, wao wakiwa na jumla ya pointi 138 na hivyo kushika nafasi ya pili katika timu ambazo zinapaswa kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF. Lakini taifa ambalo linashika nafasi ya moja, namba moja, hawa si wengine ni taifa la kutokea Afrika Kaskazini. Hawa wanafahamika kama Egypt au Misri. Taifa hili likiwa limekusanya jumla ya pointi 154 na hivyo kuifanya ndio nchi ambayo inashikilia rekodi hii ya kudumisha kupeleka timu nne katika michuano inayosimamiwa na CAF barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Egypt au Misri wakiwa wanashikilia nafasi ya kwanza kwa kukusanya pointi 154 ambazo timu zake zinafanya vizuri kweli kweli, timu kama Al Ahly, Pyramids, Zamalek pamoja na timu nyingine ambazo zinashiriki michuano ya CAF barani Afrika. Lakini habari ambayo imewavutia Watanzania wengi ni kuhusiana na nchi yao ya Tanzania kuwa katika nafasi ya sita kunako bara la Afrika kuhusiana na timu ambazo CAF wameweza kuzichagua kutokana na pointi ambazo wamekusanya kuweza kupeleka timu nne barani Afrika. Wao mpaka hivi sasa wakiwa na pointi 71 ambao wameweza kujikusanyia kutokana na kushiriki michuano ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika. Na ikumbuke kwa hivi sasa Tanzania imeweza kuandika rekodi yake mpya kupeleka timu mbili kwa wakati mmoja kunako michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo timu hizo zimeweza kusonga katika hatua ya robo finali, na hizi si nyingine ni Simba Sports Club pamoja na Young African ama Yanga ambayo inafanya vizuri kweli kweli kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni Mtanzania, unaamini Tanzania itaendelea kudumu kushikilia nafasi hizi nne ambazo CAF inazitoa kwa timu mara baada ya kukusanya pointi nyingi? Je, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Tanzania itaendelea kudumisha nafasi hizi nne kunako bara hili la Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako huku ukiitakia dua njema nchi yako ya Tanzania mara baada ya kuendelea kushikilia nafasi nne ambazo zinaendelea kutolewa na CAF mara baada ya kuendelea kufanya vizuri kunako bara hili la Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Tanzania kuwa miongoni mwa nchi ambazo zinapaswa kupeleka timu nne katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Timu mbili katika ligi ya mabingwa, lakini timu mbili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Tanzania kuendelea kudumisha nafasi hizo nne ambazo zinatolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Shuka hapo natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.